Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Sadaqa rasuluna al-karim. Samahat as-Sayyid Aidarus Alwi, Samahat Sheikh Musabbah, Mheshimiwa mwenyekiti wa Bilali, makamu mwenyekiti, mashekhe wote mliohudhuria hapa, na Sheikh Nasir na wengine, walimu, wakina mama, vijana wetu, nyote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambaye ndiye aliyetukusanya hapa katika hadhara hii, na sisi sote kuwa ni wageni wa Bwana Mtume katika hii hadhara. Na mada ambayo imesomwa mbele yenu inahusu maadili, inahusu akhlaq. Na aya tulizozisoma, aya na hadithi, ni aya maarufu ambayo ni katika Surati Al-Qalam inayomwambia Bwana Mtume wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba kwa hakika wewe uko juu ya tabia njema adhimu. Aya hii sote tunaifahamu, na hadithi vile vile tunaifahamu. Ni ile hadithi ya Bwana Mtume aliposema kwamba kwa hakika si jingine, mimi nimetumwa ili kukamilisha utukufu wa tabia njema. Sasa tunapozungumza kuhusu akhlaq, tutasema ni tabia njema, tutasema ni maadili. Kuna maneno mengi tunaweza tukayatumia kuwakilisha neno akhlaq, khuluq. Sitaki kutumia fursa hii kufafanua maneno na tofauti zake, lakini kwa wenzetu Waingereza wana maneno kadhaa. Wana maneno ethics, wana maneno morals, wana maneno values. Haya yote haya japo yana tofauti, lakini yanalenga katika kuelezea tabia njema. Waswahili wana maneno maadili, wana maneno silika, tabia njema, wana maneno adabu. Sasa kama yana tofauti yoyote, sio kazi yetu sasa hivi kuonyesha tofauti haya maneno ni nini, lakini yana kitu kinachoitwa aljami'ul mushtarak. Kuna mahala wanakutana katika maneno haya kwa maana ya kuzungumzia tabia njema ya mwanadamu. Kwa Kiarabu kuna maneno mengi, hilo la akhlaqi ambalo sote tunalifahamu, khuluqun, Akhlaq. Lakini kuna neno al-adab ambao ni adabu. Zamani adabu ma yuhsanu min al-akhlaqi. Sasa hivi adabu, al-adab, fasihi, literature pia inaitwa al-adab, lakini ni neno lililochelewa baadaye. Lakini kiasli neno adabu maana yake ni tabia njema, ma yuhsanu min al-akhlaq. Na kwa wale walosoma taaluma ya Kiswahili wanafahamu katika miaka ya 70 kabla fasihi haijaitwa kuwa ni fasihi, palikuwa na mjadala baina ya kuitwa fasihi au adabu, lakini baadaye ikaitwa fasihi. Kwa hivyo fasihi inalenga vile vile kujenga jamii kimaadili, na uteuzi wa neno al-adab ni mahali pake, kwa sababu si suala la ufasihi tu, ni suala la kujenga jamii mpya kimaadili. Lakini vile vile kuna neno katika Kiarabu al-qiyamu, yani zile values, at-tab'u tabia, at-tazkiya kumtakasa mtu akawa safi, anakuwa katika kuelekea ubinadamu, kwa maana tazkia. As-suluku ni silika, na utagundua kwamba silika ni tafsiri ya tabia na akhlaqi alizokuwa nazo mwanadamu zinaonekana katika silika zake. Kwa hivyo wengine wamesema ukisema kwamba kana ala khuluqin adhim, bwana yule ala khuluqin adhim, maana yake husnu tab'i wal adabi wassuluki, ni mtu mwenye tabia nzuri, mwenye adabu, mwenye silika nzuri. Nitakwenda kwa haraka kwa sababu tumechelewa. Tunapozungumza kuhusu khuluqun, hili neno lina kha, lam na qaf, na utaliona kwamba halitofautiani sana na neno khalqun, ni zile irabu tu ndio tofauti. Kwa hiyo khalqun ni muonekano wa nje wa mtu, umbile lake, ile physical appearance yake, namna anavyoonekana. Na khuluqun ni ule mjengo wa ndani wa mwanadamu, vile alivyojengwa, mambo ambayo hayaonekani kwa macho, lakini ndiyo alokuwa nayo yeye, silika na tabia, mambo yalokuwa katika nafsi yake. Kwa hiyo kuna khalqun na khuluqun, umbo la nje na umbo la ndani la mwanadamu. Lakini zaidi ya hapo kuna neno khalaqa khaliqun. Kwa hivyo katikati hapa yuko nani? Mungu muumbaji. Na ndio maana kuna mjadala katika falsafa kwamba akhlaqi bila dini inawezekana? Sasa sisi hatuendi huko kwamba je, inawezekana kuwepo akhlaqi bila dini? Tunachotaka kusema ni kwamba tofauti baina ya ethics, maadili na akhlaqi ni kwamba tukisema akhlaqi kuna kuhusika Mungu katika hilo. Kuhusika Mungu maana yake kuna kufuata amri zake vile vile. Kwa hivyo neno khuluqun, akhlaqun, Mungu haepushi hapo. Katika kumjenga mwanadamu huyu, hilo neno linaashiria kwamba kuna mkono wa Mungu, kuna kufuata ya Mungu ili akhlaqi zipatikane, akhlaqi sahihi. Lakini hatuna maana kwamba tunakanusha asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa na akhlaqi. Hapana. Ndiyo maana pamezungumzwa kwamba kuna kitu kinachoitwa al-khuluqul insaniya, zile tabia za kibinadamu tu, zile za kiakhlaqi, hata kama si Muislamu. Wenyewe wanasema kuna common values, watu wanakubaliana wote kwa ujumla kama binadamu katika hizo akhlaqu insania, kwamba kutunza amana ni tabia nzuri, kusema uongo ni tabia mbaya, kufanya uadilifu ni tabia nzuri. Kuna zile tabia ambazo ni za kibinadamu, wanadamu wanakubaliana wote.
Lakini kuwa zinatosha, hilo ni swala jingine. Je, Mungu ana mchango gani katika kumjenga mwanadamu kiakhlaqi? Hilo ni jambo jingine. Lakini kuna al-akhlaqu al-insania ambazo wanadamu wote tunakubaliana kimsingi kwamba mambo haya ni mambo ya kimaadili. Na ili sifa ya tabia njema kwa mwanadamu aweze kuwa labeled, apewe jina hilo kwamba mkweli, mwaminifu, hapewi kwa kufanya jambo lile mara moja. Ni sifatun mustamirra, ni sifa endelevu kwake, sio sifatun aridha, sio sifa yenye kupita tu kwamba alikirimu watu siku moja sasa anaitwa mkarimu. Kwa hiyo ni sifa endelevu, sifa ambayo iko ndani, anayo, ameivaa, wala si usanii, ni jambo analo. Ana ukarimu, ana ukweli. Na hii ina maana sana ukija katika ulimwengu tunaozungumza, mwanasiasa anaposema anamaanisha nini, mfanyabiashara anapofanya advertisement anamaanisha nini. Lazima tuelewe maana hii kwamba ni sifa ipo ndani na endelevu, na wala si sifa ya kupita. Lakini vile vile anapokuwa na tabia fulani ndani katika nafsi, mjengo wa ndani ule amejengeka hivyo, huonekana nje katika suluki zake, katika silika zake. Kwa hivyo kile chombo kilichojaa tabia njema huvuja nje tabia njema, huonekana katika vitendo. Kwa tunapoona kile tunachokiona ni matokeo ya tabia iliyokuwa ndani. Kwa hivyo kama ni mwanasiasa anayetaka kura, kile hakitoki ndani, hakitokuwa sifatun mustamirra. Kama ni mfanyabiashara anayetaka kuipamba biashara yake tu, kile hakitakuwa kimetoka ndani wala sio endelevu, ni sifa ya kupita tu ambayo anayo. Sasa katika kama tulivyosema, hizo tabia za kibinadamu, kuna kusema ukweli, kuna kuwa mwaminifu, kuna ushujaa, kuna uadilifu, kuna ukarimu. Hizi ni sifa za kibinadamu kwa ujumla, na wanadamu wanashare wote kwamba hizi sifa zinapendwa, ni mahmuda, na kila anayejipamba nazo huvutia watu, kwa sababu mwanadamu kwa fitra yake anakubalika kwa hilo. Sasa sina maana kwamba mwanadamu hawezi kufikia mahala akajipamba na sifa ambazo si sahihi na yeye akajenga mtazamo kwamba ni sahihi. Sina maana hiyo. Labda nifafanue jambo moja. Said Musawi Lari, Mujtaba Musawi Lari, ana vitabu vyake kuhusu mambo ya akhlaqi. Katika moja ya vitabu vyake amemnukuu mtaalamu mmoja wa Kiitaliano anaitwa Lombroso, anayeamini yeye ni mtaalamu wa mambo ya uhalifu. Yeye anaamini kwamba kuna wanadamu wanazaliwa by nature ni wahalifu. Yaani ni mhalifu, kazaliwa mhalifu. Taban Uislamu lazima ujadili kwa mtazamo wa Kiislamu. Akishazaliwa mhalifu, hiyo ni nature yake. Anapoishi kwa mujibu wa nature yake, kuna dhambi gani? Kwa hivyo kuamini kwamba mwanadamu anaweza kuzaliwa mhalifu na kuamini kwamba mwanadamu anapozaliwa anakabilia ya kuwa mhalifu au kuwa mwema, ana nafasi ya kuwa mwema au mwovu, yuko katika fitra, yuko katika usafi wake wa kiasli. Na Mtume amesema kullu mauludin yuladu ala alfitra, mazingira ambayo kwa lugha ya wenzetu tunasema nature, anakuwa nurtured na wazazi na wale wanaomzunguka. Wanaomzunguka wa kwanza ni wazazi, fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani au yumajisanihi, na mengine ambayo Mtume hakuyataja, aliyataja yale yaliyokuwepo wakati huo tu. Anaweza kumtia katika usekula, anaweza kumtia katika ufashisti, anaweza kumtia katika ujamaa, anaweza kumtia katika ideolojia yoyote ile, ili mradi anapozaliwa anakuwa na kabilia ya kupokea. Na Imamu Ali amesema hivyo, Katika hadithi maarufu innama qalbul hadathi, na hadithi ambayo inafahamika. Ili mradi imani yetu ni kwamba hazaliwi muovu mwanadamu, anaweza kuwa nurtured, na ndio maana tunatakiwa kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tunatakiwa mazingira tunayoishi yamuandae, yamtengeneze awe vile ambavyo Uislamu unataka. Sasa katika Uislamu kwa haraka haraka, kuna wataalamu Waislamu wamegawa Uislamu katika mafiga makuu matatu, kwamba Uislamu ni imani, yani aqida, awwalud dini maarifatu, kwanza kumjua Mungu na kujua mitume na kujua yale mambo matatu, kwamba Mungu, mtume na siku ya Kiyama. Kisha yanatoka katika hayo mawili mengine, kwa mtume panatoka al-imama na vile vile panatoka al-adlu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna imani, aqida, alafu mimi huyaita kwamba ni mafiga matatu. La pili kuna sharia, fiqh, wote utakavyoita sharia. Alafu la tatu kuna akhlaqi. Na kuna uwiano mkubwa baina ya hivi vitu vitatu. Yani hakuna imani bila ibada. Alladhina amanu wa amilu, na imani bila amal haikubaliki, na amali bila imani pia haikubaliki. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Lakini muhimu hapa nataka kuzungumza kuhusu uhusiano baina ya aqida na imani na akhlaqi. Yani imani yetu lazima iendane na akhlaqi. Ibada zetu lazima ziendane na akhlaqi, sio mujarradi wa ibada tu. Sheria lazima ziwe zina akhlaqi ndani yake, ziwe zina maadili ndani yake. Ndio utaona katika hadithi moja miongoni mwa hadithi za Ahlul Bait katika kitabu cha Al-Kafi cha Al-Kulaini, an Zurarata an Abi Abdillah alayhi salam, mpaka mwisho, akizungumza hadithi hii ni mazungumzo baina ya Mtume na Bibi Fatima. Alipokwenda kwa Mtume akamlalamikia mambo fulani, kisha Mtume akamwambia taallami ma fiha fa idha fiha, akampa karatasi akamwambia soma yaliyokuwa katika karatasi hii. Fa idha fiha, tahamaki, akiyatizama yaliyokuwa katika karatasi, Bibi Fatima akakuta maneno haya kwenye karatasi akipewa na Mtume. Mtume anamwambia katika hadithi mnayoifahamu nyote, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, imani, aqida, fala yu'dhi jara, basi na asimuudhi jirani. Maana yake akhlaq, imani na akhlaq. Akaendelea, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Kukirimu mgeni ni akhlaq, alkaram. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na aseme jambo la kheri, la hana basi anyamaze. Hayo ni mambo ya kiakhlaq. Lakini utaona hata katika Qur'ani utagundua namna Mwenyezi Mungu ameoanisha baina ya aqida na akhlaqi. Katika surati Luqman Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, e mwanangu mpendwa, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirki ni dhulma na shirki ni kadhia ya kiaqida, ya kiimani. Kwa hivyo shirki ni dhulma na dhulm ni akhlaqi, ni tabia na mengi mengine ambayo mnayafahamu nyie. Lakini ukija katika mambo ya kiibada, masha Allah, ya kisheria, Uislamu hautosheki tu na kwamba umefuata sheria. Kuna adabu zinazokwenda sambamba na sheria. Mara nyingine umetekeleza sheria, lakini hukufuata adabu za ile sheria, ile amali yako inakuwa batil kwa kukosa adabu zake tu. Ndio Mungu akisema katika Qur'ani kuwaambia Waislamu kwamba la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwamba sadaka ni ibada nzuri, lakini usiibatilishe kwa kujitapa na kumsema vibaya uliomsaidia na kumudhi. Sasa sadaka ni swala la kiibada la kisheria, lakini maudhi katika sadaka ni swala la kiakhlaqi. Na nyote mnafahamu kwamba ibada zetu zote ikiwemo saumu na mengine na mengine, kuna mambo ya kiadabu ya kusoma kwenye ibada hizo. Tunapokuwa sisi tunafunga, lengo ni kutushajiisha kusaidia maskini, kuwa wakarimu kwa maskini. Tunaposali sala jamaa, tunataka kujenga umoja na ushirikiano na kuheshimiana na kuondosha matabaka. Tunakwenda hija, tunakuwa katika hali moja sote, hakuna matabaka katika hija. Hata kama una uwezo wa kujipamba ukapendeza ukatumia manukato, lakini ukiingia katika hija ukiyagusa tu unapigwa fidia, kwamba kule watu wote wawe sawa, tajiri, maskini, waziri, mfalme na mwingine wawe sawa. Hakuna swafu msikitini ya watu maalumu. Ndio maana katika fiqh kuna haku sabqi katika misikiti. Mtu akitangulia bwana ana haki, usije kumuondosha. Kisha tangulia amekaa pale, usimwambie ondoka hapa bwana. Ni adabu yako tu kuona mzee huyu na mimi nimekaa katika nguzo, ngoja nimpishe aegemee angalau. Lakini pale kuna kutengeneza mambo ya kiakhlaki vile vile, sio swala la ibada tu. Nazungumza haraka haraka kwa sababu nafahamu tuna muda mchache na tunangojea fursa vile vile ya kujifunza mengi kwa Samahatu Sayyid. Lakini vile vile mali unayoipata wewe ulioichuma, mali ambayo ni ya kwako, Mwenyezi Mungu amekufunza adabu za kutumia mali ile. Yaani huwezi kufanya israfu kwa sababu ni ya kwako, unafanya chochote tu kisa ni ya kwako. Hapana, haramu, haijuzu. Mali ni ya kwako, lakini nidhamu ya kutumia lazima iwe na adabu zake. Sheria ya vita, unaingia vitani, kuna adabu za vitani. Huwezi ukaua tu yoyote, mtoto, mzee, mwanamke, anayepigana na asiyepigana unamuua tu. Hapana, kuna adabu zake na Mtume ametufunza. Kwa hiyo utaona katika akida na imani kuna akhlaqi, katika sheria na ibada kuna akhlaqi, na lazima tuziandame. Na tukija sasa katika upande wa ulimwengu tunaoishi, na hapa napenda tusikilizane kwa sababu nimeambiwa kuna vijana wa vioni pia na kuna mashehe na maustadhi ambao ni werevu katika kuelewa haya. Nitaomba tusikilizane kwamba Uislamu ndio huo, na sisi sio kwamba tumeufuata sana Uislamu kiasi cha kuwaelimisha wengine kwamba nyie mnakwenda hivyo mmepotoka. Haya yote tunayoyazungumza, kwanza wajibu wetu ni sisi kuyafuata, kwa sababu tatizo letu sisi katika amali zetu hakuna uwiano baina ya ibada na akhlaq, hakuna uwiano baina ya imani na akhlaq. Hili ni tatizo. Yani ni mambo ambayo tunaamini ukishafanya ni kushriyat, ushamaliza. Na mara nyingine moja katika malengo makubwa ya ibada na zile imani zetu ni kutengeneza akhlaqi, kwa sababu akhlaqi ni kumnyanyua mwanadamu katika daraja aliyokusudia Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam. Kama jamii haiwezi kunyanyuliwa na akhlaqi, mtu mmoja mmoja hawezi kunyanyuliwa na akhlaqi, na zile ibada ni kichocheo cha kumpeleka katika akhlaqi. Ndio pale tuliposema kwamba vipi akhlaqi na dini. Nasema dini ni gari ya haraka, ni kipando cha haraka cha kumpeleka mtu kwenye akhlaqi. Zile amali tunazozifanya zinatusindikiza na kutupeleka kasi katika maadili, kwa lugha nyingine kutupeleka katika ile heshima na karama tuliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi ya sheitani ni kuvunja laqad karramna bani Adam, kumvunjia heshima mwanadamu, kumshusha hadhi yake. Na Mungu anatutaka tupande hadhi yetu, ipande, tufikie pale alipotuweka. Sasa kwa wenzetu Watu wa kimagharibi wana mitazamo katika masala ya akhlaq. Sitaki kuzungumza kwamba akhlaqi ni kitu relative, ni kitu nisbi au sio kitu nisbi, ni mjadala vile vile wa kifalsafa. Lakini nataka kuzungumza nadharia kadhaa tu ambazo mashekhe na vijana wetu vile vile watafuatilia. Kuna nadharia mkaisome inaitwa utilitarianism. Kwa Kiarabu inaitwa nadhariyatul manfaa. Nadharia inayoamini kwamba tunatakiwa tutizame alghayatu tubarrirul wasila, malengo ndio yanayoamua njia. Ends justifies the means. Kwamba wewe tizama malengo, usitizame njia. Hili ni tatizo limetufikisha hapa tulipofikia. Nadharia hii imefanya kazi kwa muda mrefu sana. Imefanya kazi katika siasa, katika uchumi, katika mambo mengi sana. Na ndio nawaomba mashekhe na vijana wetu wakasome kitabu kiko katika mtandao, kitabu kamili kinaitwa Al-Amiru, au kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa The Prince. Mwandishi wa kitabu hiki ni Niccolo Machiavelli, mmoja katika wadau wa nadharia hii ya kwamba tunatizama matokeo, lakini njia ya kufikia kule si muhimu. Tunatizama manufaa. Hiki kitabu kiko kamili, na huyu Niccolo Machiavelli alimwandikia mtawala namna ya kutawala. Utaona namna ambavyo hii siasa ya dunia leo hii imetoka wapi. Utaelewa kwamba kwa nini siasa ni mchezo mchafu, kwa sababu marjii wao mkubwa na mujtahid ni Niccolo Machiavelli. Mussolini alipata PhD kupitia kitabu hiki. Hitler alikuwa anakiweka pembezoni mwa kitanda chake kwa sababu kinamuongoza. Kasome pale uone, ili uwe kiongozi ufanyeje, dini uifanyeje, maadui uwafanyeje, marafiki uwafanyeje, namna ya kufanya khiana, namna ya kufanya fitna. Akatoa zawadi kumpa mfalme, kikawa ni kitabu cha kimataifa kinachotengeneza viongozi ambao ni wanafunzi wa nadharia hii ya manfaa. Kwa hivyo hiyo ni kama assignment, wasome mashehe, wasome vijana, lakini muone vipengele kwamba ili uwe kiongozi uliofaulu uweje, maadui wafanyeje, swala la ukweli likoje. Lakini kwa muda ambao tunao ni mfupi sana, ningependa vile vile, japokuwa tumesema nchi za kimagharibi, nataka kutoa baadhi ya mifano inayohusu nchi ya Urusi huko zamani katika yale mapinduzi ya Russia, Bolshevik Revolution mwaka 1917. Japokuwa ni Urusi, lakini fikra hizi za kisocialisti zimeanza Ulaya kwa kina Karl Marx na wengine. Kwa hiyo wale waliambukizwa tu, na mashekhe wanaweza kutusikia tukisoma, maana haya maneno unaweza ukashangaa katika kitabu cha Al-Iqtisad cha As-Sayyid Hassan al-Marhum. Katika viongozi waliopambana kusimamisha dola ya Sovieti walikuwa ni kina Stalin, kina Lenini na wengine. Lakini walikuwa wanaamini nini kuhusu akhlaqi, kuhusu tabia njema? Kwa hivyo anasema hivi, kwa mfano, ukisoma katika kitabu hiki ukurasa wa 126, Lenin anasema hivi mwaka 1918 alisema, idha lam yakun almunadhilu ash-shuyu'i qadiran ala an yughayyira akhlaqahu wa sulukahu wufqan lidhurufi mahma tatallaba dhalika min kadhibin wa tadhlilin wa khida'in fa innahu lan yakuna munadhilan thawriyan haqiqiya. Maana maneno haya ni kwamba mpiganiaji wa ukomunisti ikiwa hawezi kubadilisha tabia zake kutokana na mazingira, akaweza kutumia uongo, upotoshaji, na hadaa, hawezi kuwa ni mpiganiaji mzuri wa ukomunisti. Kwa hivyo uongo, hadaa, hila ni mbinu muhimu sana kusimamisha dola ya kikomunisti. Hii ni fikra ya nadharia hizi za utilitarianism, almanfa, alghaya tubarriru alwasila. Lakini vile vile Nitasoma tu quotation mbili. Mwaka 1938 vile vile mmoja katika hawa wapiganiaji ile Soviet Union alisema, inna shuyu'iyya almukhlisa fi duwali ghairi shuyu'iyya, mtu ambaye ni mkomunisti mwenye ikhlasi na ukomunisti katika nchi ambazo sio za kikomunisti, huwa dhalika alladhi ya'rifu kayfa yaqdi ala nudhmi alhukmi ghairi shuyu'iyyati bila hawadatin wa bila rahmatin wa bila shafaqa, wa huwa dhalika alladhi yasta'inu bikulli wasaili at-tadlil wal khada'i wa si'ati al-hila, mpaka mwisho, kwamba yoyote yule ambaye anapigania ukomunisti katika nchi ambayo sio ya kikomunisti, ili afaulu atumie mbinu zote ambazo si za kiakhlaq. Na quotation nyingi. Hii ni baadhi ya mifano tu. Sasa nataka kusema kwamba katika ulimwengu wa kimagharibi, mbali na nadharia hii ya manufaa ambayo imechukua muda sana katika nchi za Ulaya na iliibuka baada ya kipindi cha mwangaza kule Ulaya, Wamarekani duniani hawajulikani kwa falsafa yao peke yao ila moja tu. Moja tu, kwa sababu hawana historia ndefu. Falsafa yao inajulikana kwa jina la pragmatism. Mimi huiita kwa Kiswahili upragmati. Na hii ni nadharia inayoamini, ni falsafa inayoamini kwamba mazingira ndiyo yanayoamua, kwa lugha nyingine. Yaani mpragmati akiulizwa unasemaje kuhusu dini, anakuambia dini ni muhimu. Hakuambii dini ni haki, anakuambia dini ni muhimu kwa sababu ipo na wanadini wapo na lazima tujue namna ya kudili na wao, na kuishika dini utawashika watu. Kwa hiyo dini ni muhimu, sio kwamba dini ni haki, ni muhimu. Upragmati unaamini kuhusu maslahi. Wataalamu wanasema upragmati haikuwa ni falsafa iliyozaliwa bila baba na mama, bali inatokana na athari za utilitarianism. Wanaungana katika masala ya manufaa, na watu waanzilishi wake ni katika wanafalsafa wa Kimarekani John Dewey, James William. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni yale mliowahi kuyasikia kwa viongozi wengi wa Kimarekani, wanasema sisi hatuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, lakini tuna maslahi ya kudumu. Yaani katika siasa yao ni kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu, lakini maslahi ya kudumu yapo. Yakiwa na adui tuko naye, yakiwa na rafiki. Hizo ndo akhlaqi. Na mtaona mfano kwamba Angola katika vita baridi, mnakumbuka kwamba serikali ya Angola ilikuwa ina mrengo wa kinini? Wa Waso, sio NATO, upande wa Soviet Union. Alafu mpinzani Jonas Savimbi alikuwa upande wa NATO, alikuwa akipewa sapoti. Lakini baada ya kuanguka Soviet Union, vita baridi vimekwisha, aliyemuua Jonas Savimbi nani? Ni wao wao ambao walikuwa marafiki jana. Kwa sababu maslahi ndiyo yanayoamua akhlaq, manufaa ndiyo yanayoamua akhlaq. Nitawapeni mfano na naomba vijana wakasome kitabu cha Obama, A Promised Land. Kina kurasa 700 na hivi. Uzuri kipo madukani huko katika maduka ya vitabu, kilikuwa 75,000, kimeshuka sasa hivi 50,000. Ukisoma kile kitabu fasli ya 25, chapter ya 25 inahusu mambo ya Mashariki ya Kati. Anazungumza yale mambo yaliyoanza maeneo ya Algeria, Tunisia, yakapanda yakafika 2010 kama sikosei, yakaingia mpaka Misri, mpaka Ikhwanul Muslimina wakachukua serikali na akaanguka Hosni Mubarak. Anaeleza namna walivyokuwa akiwasiliana na Hosni Mubarak. Ameandika yale yote. Anasema alikuwa jeuri, kila tukimuelekeza hasikii. Mwambie usigombee mara hii, ukigombea tu wewe Ikhwanul Muslimina watachukua nafasi. Ameandika haya. Lakini nukta muhimu ni kwamba anasema hivi, nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu tukio lile likitokea anaingiza mwaka wa pili wa urais wake Obama. Anasema Misri ilipoingiliwa na jambo lile tulikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu Anasema tulikuwa na halifun, mtu wa karibu tunayemtegemea, mustabid, lakini dikteta. Na upande wa pili tuna nani? Tuna sha'bun yuridu al-hurriyata wad-demokratia. Alafu tuna wananchi wanataka uhuru na demokrasi. Tufanyeje? Huyu ni wetu, ana maslahi na sisi, lakini wananchi wanaandamana, wanataka uhuru na demokrasia. Na taban majibu ni kukaa na serikali ambayo iko na wewe, sio na wananchi ambao wanataka uhuru na demokrasia. Na haya ndiyo ambayo mnayaona sasa hivi Israeli. Masalih ya kiuchumi ndiyo yanayopeleka. Katika sababu za kwa nini Marekani iko nyuma ya Israeli, ziko sababu nyingi. Kwa nini wa Israel mazayuni wameweza kushawishi dunia, hasa ulimwengu wa kimagharibi, kwa kabla ya haya maandamano tunayoona ya wananchi wengi, lakini serikali za kimagharibi, kuna sababu nyingi, tano au hata zaidi ya tano. Kuna sababu za kihistoria, za kidini, za kiuchumi, za kisiasa, lakini sababu ya kimaadili ina nafasi ya kiakhlaki. Wameweza kuifinyanga dunia wakaitengeneza kuamini kwamba ni watu walioonewa sana, wanahitajia sympathy ya dunia, huruma. Huruma ni jambo la kiakhlaki. Holocaust, mauaji yale ya vita kuu ya pili, Hitler alipowaua, Allahu aalam kwamba kweli wanafikia milioni 6, lakini wameyatumia vizuri sana kuchuma mioyo ya watu katika kile tunachokiita al-akhlaqul insania, kuona kwamba huyu mtu ni madhulumu, anahitajia na yeye atetewe, anahitajia awe na ardhi. Na si jambo dogo jamaa. Ukisoma kitabu kile cha Obama katika ile chapter ameandika, anasema hivi, sio kwamba anaunga mkono, anasema kwa mshangao kwamba mimi nilikuwa ninawaonea huruma sana kwa sababu nilifikia mahala kwa mambo niliyoelezwa wenzetu hawa, yani tangu akiwa mdogo Rais Obama anahadithiwa na mama yake kuhusu Mayahudi na ubora wao na kazi zao, ndivyo anavyosimulia. Anaingia university, asilimia kubwa ya walimu malecturer ni Mazayuni. Anafundishwa namna walivyofaulu, namna walivyofanikiwa, namna ambavyo wana akili kubwa. Sasa anasema nilifikia mahala nikaamini kwamba historia ya Mayahudi Mazayuni hawa ni sawasawa na historia yetu sisi blacks. Wameumia kama tulivyoumia, wametengwa kama tulivyotengwa, wana haki ya kupewa ardhi. Haya ni maneno aliyoandika Obama, kwa sababu walifanikiwa kutengeneza kitu kinachoitwa sympathy, huruma ya dunia, ya kwamba ni wanyonge wapewe. Lakini kuna kitabu maarufu sana kiliandikwa na wataalamu wawili ambao ni malecturer wa university, alafu wakafukuzwa university, wakawa sio malecturer tena, na watu wakajitoa kukichapisha kile, kikaleta dhaja kubwa sana. Kiko katika mtandao cha Kiarabu na cha Kiingereza, kinaitwa Al-Lubi Al-Israili wa Siyasatul Kharijiyatul Amrikia. Lobby. Lobby maana yake ni nini? Ni ule ushawishi uliokuwa nyuma ya pazia, unaweza kushawishi maoni yakao kwa mujibu wa wale waliokuwa nyuma ya pazia, ambapo Israeli mazayuni wana ushawishi huo, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na kwa kiasi kikubwa zaidi ni Marekani. Sasa hichi kitabu kilileta mgogoro mkubwa sana. Katika ukurasa wa 124 ananukuu vile vile Rais Bush aliwahi kutoa hutuba katika lubi hiyo AIPAC, akiwaambia Mayahudi kwamba nyie na sisi tunafanana, sisi vile vile tumepata tabu mpaka kuasisi Marekani hii, United States of America, na tuna historia ya kwamba tumekwenda huku, tumekwenda hivi, na tumehamia na sisi tukatengeneza dola ya kidemokrasia, na nyie mko katikati ya nchi za Kiarabu hazina demokrasia, kisha mnapata upinzani. Tuna share history. Kwa hivyo dunia imefundishwa kwamba Yahudi alionewa sana. Sasa sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu ya muda, kwamba huyu Yahudi amefukuzwa katika nchi 80 duniani.
Kuanzia mwaka 1200 na kafukuzwa. Swali ni kwa nini alifukuzwa? Amefukuzwa Spain mwaka 1492 na viongozi ambao ni Wakatoliki, Malkia Isabella na Mfalme Ferdinandi mwaka 1492. Hawakufukuzwa watu, walikuwa wakichomwa hadharani. Mpaka baba yake na Netanyahu ni profesa wa historia, ameandika kuhusu historia ya ittihadi hii ya Mayahudi kule Spain. Walifukuzwa kwa sababu wanapokuwa ndani ya nchi, na hii ndio maana ya Uzayuni, wanapokuwa ndani ya nchi, uzalendo wao kwa Uzayuni, taifa lao, ni mkubwa kuliko ile nchi wanaoishi. Kwa sababu Uzayuni maana yake ni harakati za kisiasa zinazopigania utaifa wa Mazayuni. Taifa hilo lilikuwa hewani, wanaishi nalo, wanatafuta mahali walipachike, hawana pa kuliweka. Kina Theodore aliyezaliwa mwaka 1860 huko, alikuwa ni mmoja katika waliopigania sana kuona kwamba linaanzishwa wapi. Lianzishwa Uganda, wakaikataa Uganda, sehemu ya Kenya wakakataa, kule katika bara la Latin America wakakataa, lakini hatimaye Palestina, na likapewa jina la kimsahafu. Sio kama mnanielewa, Israeli, kwamba ukifungua msahafu neno Israeli lipo, propaganda hiyo, jina la kimsahafu, ili uelewe kwamba ni dola la kimsahafu msahafu. Ndio leo utamuona hata anaendesha baskeli amefunga bendera ya Israeli, hajui kwamba Israeli inamuua yeye vile vile, hajui kwamba imani yao kuhusu Yesu si mtume, si mwana wa Mungu, wala si Mungu. Na ingekuwa hivyo tu ingetosha, alhamdulillah. Lakini yeye ni mwongo na ni mtoto wa zinaa, ndivyo wanavyoamini. Lakini utaona namna ambavyo anashabikiwa na kwamba Agano la Kale linasema kwamba Yesu hatorudi mpaka taifa lile la Israeli teule liweze kuasisiwa, na watu wamebeba hilo. Sasa nachotaka kusema ni kwamba maslahi ndiyo yanayoamua akhlaqi. Acha watoto wauawe kadri watakavyouawa, lakini madhali kuna maslahi nyuma yake. Na naombeni vijana msome kile kitabu cha Obama, mtaona namna anavyosema, nilikuwa najua Israeli ina ushawishi, lakini sikudhani kama ni kiasi hiki. Franklin, Benjamin Franklin ni katika founder wa United States of America. Ukisoma katika historia yake, aliwahi kutoa tahadhari kwamba tumeanzisha taifa hili, lakini hatari yetu kubwa sio majeshi na maadui kutoka nje, bali ni Mazayuni. Benjamin Franklin. Rais wa tatu wa Marekani akamwandikia rais wa sita zama zake akimwambia kwamba jamaa hawa tukiwaachia watashika uchumi, si tutakuwa watumwa katika uhuru tuliopigania. Rais wa saba alipoingia tayari washashika uchumi na kila kitu. Kila kitu washashika. Kwa hivyo ni samena wa atana, no pay no say. Sasa akhlaqi zinaamuliwa kwa mujibu wa maslahi na malengo. Malengo yale ndo yanaamua tupitie njia gani. Nataka kumaliza kusema kwamba sisi hatuna akhlaqi za kujifunza kwa mataifa. Nakusudia mataifa kwa hadhara, civilization hizi tulizokuwa nazo sasa hivi za kimagharibi, ile historia yake. Vijana wanafahamu hapa, kule vioni mkiingia huwa mnasoma somo linaitwa social studies, na pale mnasoma nadharia za maendeleo, development theories. Katika hizo nadharia kuna inayoitwa modernization theory. Modernization theory ni nadharia inayoamini kwamba ili tuweze kuendelea lazima tupitie hatua kwa hatua waliopitia nchi za magharibi ili tufikie pale walipofikia. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo wameweka hatua, kuna traditional society, precondition to take off, ku take off, alafu wamezitaja, mnafahamu zile. Lakini la msingi ni nini? Lazima nchi ambazo hazijaendelea ili ziendelee zipitie hatua walizopitia nchi zilizoendelea, na wao wataendelea.
Ndio nadharia inavyosema hivyo. Lakini mimi nakuulizeni, mnajua wameendeleaje wao? Nchi za kimagharibi zimeendelea kwa kitu kinachoitwa piracy, uharamia, wizi, uporaji, utumwa. Hivi ndio vitu vilivyowapa capital wakaendelea. Je, na sisi tunatakiwa tuibe ili tuendelee kama wao? Kuna mabenki sitaki kuyataja kwa sababu si akhlaqi za kuzungumza hadharani ukataja mambo namna, lakini katika vitabu tumeandika na tumetoa reference. Kuna benki kubwa duniani sasa hivi na moja imefanya kazi Afrika kwa muda mrefu sana, sitaki kuitaja. Unajua capital yake wameipata wapi? Ilitokana na biashara ya utumwa. Yaani ile benki imeasisiwa na ndugu wawili, lakini pesa walioasisia benki ile ambayo mpaka leo hii ni benki kubwa duniani ni kutokana na biashara ya utumwa. Kamsomeni Christopher Columbus, nyie nyote mmemsoma. Hakuna mtu aliyeua katika zama zake Wahindi wekundu kule katika bara la Amerika kama yeye. Aliua sana watu. Nyie sasa hivi mnafundishwa kwamba ni shujaa aliyegundua jambo na ameandikwa vizuri katika historia, lakini waliomtuma Isabella na Ferdinandi wenyewe walimwadhibu kutokana na mauaji aliyoyafanya. Wakamwambia unachafua Ukristo wewe. Aliwahi kurudi na watumwa 500, akaambiwa warudishe, kwa sababu Ulaya ilifikia mahala utumwa tena sio dili kama vijana wanavyosema. Sio kwa sababu ya dawafi akhlaqia, la, mazingira yalikuwa hayataki tena utumwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo sisi tumeambiwa kwamba tuwe wanafunzi wa nchi za kimagharibi, lakini hatupaswi kuwa wanafunzi wao. Sasa hivi umaskini, ukizungumza akhlaqi na uchumi lazima viende sambamba, sio? Sisi Waislamu uchumi lazima uende sambamba na akhlaqi. Ndio maana hairuhusiwi kufanya ihtikari, ukazuia mali ili bei zipande alafu uje uuze, watu wanakufa njaa, wewe umezuia. Hairuhusiwi Kiislamu kwa sababu umekosa akhlaki katika shughuli za kiuchumi, sio? Wao wanaamini kuhusu kitu kinachoitwa trickle down effect, kwamba naomba tuelewane vizuri hapa. Yaani wanaamini kwamba ukiwawezesha, ukiwashikilia wenye uchumi mzuri na makampuni makubwa wakalipa kodi kubwa kubwa, basi zile kodi zitashuka chini kuleta maendeleo kwa mtu wa chini, yani mtu wa middle class na lower class. Wanaita ni trickle down effect. Lakini katika mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1789, mapinduzi yale yalikuwa ni dhidi ya kasisi, askofu kwa upande mmoja na serikali, kwa sababu mwaka 315 palikuwa na ndoa baina ya kanisa na dola. Ilipokuwa kanisa limedhulumu, dola limedhulumu, mapinduzi ya Ufaransa yaliyoleta uliberali kwa nguvu yalikuwa ni kumwangusha mfalme na kumwangusha kasisi. Walipomwangusha, watu walikuwa wanategemea kitu kinachoitwa uliberali, uhuru. Na mapinduzi ya Ufaransa yanapigiwa mfano. Badala yake ikawa sasa ni ndoa baina ya matajiri na serikali. Watu ambao ni middle class na lower class hawapati chochote, umaskini unaendelea kukua. Kuna mtaalamu mmoja wa Kenya anaitwa Francis Mulwa, ameandika kitabu chake Community Development. Anathibitisha kwamba umaskini ni man-made phenomena, ni zao la mwanadamu, kautengeneza. Dunia haina umaskini. Yuval Noah Harari katika kitabu chake Homo Deus anasema kwamba umaskini umetengenezwa na wanasiasa, unahitajia utatuzi wa kisiasa. Sasa umaskini kila mwaka unaendelea kukua, na kuondosha umaskini ni jambo la kiakhlaki. Kasomeni malengo ya millennium yamekwisha mwaka 2015, umaskini uko pale pale, bali umezidi. Sasa hivi tunaishi, maanake tatizo letu sisi, namaliza, tumepanda basi, hatujui dereva wa basi hilo, wala hatujui tunapokwenda destination hatuijui, wala hatujui hapa tulipokuwa ni wapi, na wala hatujui vituo viko vituo gani mbele, na tunadhani wale makondakta na nini ndio wahusika wakuu, kumbe wala sio wahusika.
Dunia mahali inapopelekwa na yale malengo ya millennium, malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals. Wangapi katika sisi wanajua? Lakini nchi zetu zote zimesaini. Naruka baadhi ya nukta, namalizia kwa kusema katika kipindi chote hiki wanadamu wamekuwa wakiuziwa makaratasi na Marekani, wakiuziwa makaratasi, wakitoa vitu vyenye thamani halisi, wachapisha dola kisha wanaziuza, nyinyi mnatoa kitu chenye thamani halisi. Na hasa mwaka 1970, 71, 72 kuna kitu kinaitwa Nixon Shock. Aliposimama akasema kuanzia sasa hivi kwa muda tunatenganisha uwiano baina ya dola na dhahabu, kwa sababu pesa lazima iakisi akiba ya dhahabu iliyokuwa nayo. Kwa kipindi kirefu sana dunia imekuwa ikiuziwa makaratasi, alafu inatoa badala yake kitu chenye thamani halisi. Huu ni mchezo ambao umefanywa muda mrefu sana, na ukisoma historia yote ile ya kukua kwa banknote. Namalizia kwa kusema hivi, Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni mnachokiweza kupambana nao katika nguvu. Zile nguvu zinaweza zikawa ni nguvu za kijeshi, lakini nguvu zinaendelea kubadilika kila siku kutokana na mabadiliko. Haiwezi kuwa ni za kijeshi peke yake. Kila siku kuna nguvu tofauti na nguvu nyingine. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, naam, nguvu za kijeshi zinaweza kuwa ni nguvu za kielimu, kama ambavyo nchi za Far East, mashariki ya mbali, namna ambavyo zimewekeza katika elimu na sasa zinakuwa na zinaendelea. Inaweza ikawa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa ni quwwatul ilmi, lakini inawezekana pia ikawa ni nguvu za kiuchumi, hasa katika ulimwengu ambao uchumi una nafasi kubwa sana katika kuamua mambo. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Inaweza ikawa ni nguvu za kitaarifa na kiteknolojia, ambapo tuko katika ulimwengu ambao sasa hivi tunaishi katika ulimwengu wa mapinduzi ya kitaarifa. Na sitaki kuingia katika hilo kwamba tunatoa taarifa zetu bure, lakini hata wewe mwenyewe ukihitajia unainunua. Ile taarifa unaitoa bure, lakini hata wewe mwenyewe ukihitajia pia unainunua. Yaani ukiupload lecture yako pale utatoa pesa, na hata wewe mwenyewe ukitaka kuitizama ni pesa. Katika ulimwengu ambao kuna kile kinachoitwa center na periphery, kwamba sisi taarifa zetu zote zinakwenda katika center. Yule mwenye access ya taarifa na mwenye uwezo wa kufikisha taarifa kwa satellite alizokuwa nazo anamiliki kuwa. Ni kuwa, ni nguvu ya ajabu sana. Lakini nataka kusema kwamba tujue soft power, alquwatu naima inayotuandama, lazima tuimiliki. Lakini namalizia kwa kusema vyote hivyo vikikosa akhlaqi vitaleta maafa makubwa. Nguvu ya ilmu ikikosa akhlaqi, nguvu ya kijeshi ikikosa akhlaqi, ndio hayo tunayaona Israel na Palestina, haina akhlaqi. Nguvu ya kiuchumi ikikosa akhlaqi, uchumi utatumika vibaya sana. Nguvu ya kitaarifa kama hivi tunavyoletewa taarifa chafu chafu za pornography na nyingine, kwa sababu hakuna akhlaqi. Vyote hivi vikikosa akhlaqi kuna maafa makubwa. Na ndipo aliposema Shauki, wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, kwamba watu wakipatwa na msiba wa kukosa akhlaqi, basi wewe wakalie vikao vya maombolezi na vifijo na vilio, shakufa. Ndo akasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil.